Jana tulifikia kuelezea kwamba siku ya Idi yatakiwa watu wakithirishe kuleta takbira, lakini tanqasimu at-takbirat al-eidain ila qismaini, mursalun wa muqayyad au mutlaqun wa muqayyad. Nini maana ya maneno haya? Mursal ni zile takbira ambazo hazikufungamanishwa baada ya swala, yani pahala popote paweza kupiga takbira, na hii yapatikana katika Idi zote mbili, ila zatofautiana kuwa baada ya imamu akishafunga swala katika Idi ya mfungo wa kwanza imemalizika takbira, hakuna tena takbira. Yani ile imamu akisha kusema Allahu akbar, yani ukisha kuingia ndani ya swala, ukimaliza swala, yani ikimalizika ile swala ya Idi hakusuniwi tena kupiga takbira. Na ndio ukaona Idi ya mfungo tatu, Idi ya mfungo kwanza watu wakimaliza kuswali hakuna Allahu akbar, Allahu, hakuna, kwa sababu takbira ambazo kwamba ni mursal, sawa iwe ni baada ya swala, sawa iwe ni nje ya swala, yamalizika katika Idi ya mfungo kwanza baada ya kumaliza kuswali. Na huanza katika Eidul Fitri min ghurubi shamsi lailatil Eid ila al-ihrami bis-salah. Tukishakuona mwezi tu yaanza takbira mpaka ukihirimia ile swala ya Idi yaisha takbira. Kwako wewe, ikiwa wewe hukuswali msikitini utaendelea na takbira mpaka uswali ile swala ya Idi. Ama takbira ambazo kwamba ni muqayyad, zenye kuletwa baada ya swala tu, sehemu nyingine huleti. Sawa ile swala ni ya faradhi au ni swala ya sunna ama ni swala ya janeza, na hii hujawahi kuiona hapa. Ni sunna, hata tukiswalia janeza ni sunna tulete takbira baada ya swala, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kuna watu hujifanya sunna wanazo wao peke yao, lakini kwao pia kuna sunna si sunna hawazifanyi. Ya reti ingekuwa kila sunna wao kwao wameishikilia itakiwavo, bal utakuta kuna sunna wao wamezikubali, kuna sunna hawazikubali, na kuna mambo huyafanya hayakufanywa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kwa kuwa upande mwingine hawayakanushi yale, watu wakaona ni sunna na si sunna, Mtume hakufanya na wao hufanya. Niwape mfano tu, haijapokewa katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali tahajjudi jamaa kama tufanyavyo sisi ndani ya Ramadhani, haikupokewa, lakini wote hufanya. Lakini hawezi kuja kukwambia mtu Mtume swalla sallam alikiswali jamaa msikitini na wanawake wakaenda msikitini usiku, lakini watu wote hufanya. Basi sasa, ikiwa kwa nini hili umelikubali, lingine wewe hulitaki, hili ulilipatia dalili gani? Jingine haijapokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye harusi alimwambia mtu soma Qur'ani, haijapokewa, hakuna hadithi hata moja kwamba kwenye ndoa Mtume alimwambia mtu fulani soma Qur'ani. Sijui labda maswahaba walikuwa hawajui kusoma kama hawa wasomaji wa siku hizi. Kuna maswahaba Mtume alikipenda kusikiliza Qur'ani kwa wao, kama Abu Musa al-Ash'ari ikimwambia laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa sauti nzuri kama alikuwa sauti ya Nabii Allah Daud. Lakini hakuna hata siku moja kwenye harusi Mtume swalla sallam alimwambia sahaba, ikra ma tayasara, au tutafungua ndoa hii leo kwa Qur'ani. Wewe mwambie yoyote, mbona mmesoma Qur'ani ni sunna? Atakwambia tabaruku tu. Sasa kwa nini kwenye ndoa wafat kutabaruku kwa Qur'ani, kwenye mwingine hafai kutabaruku kwa swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Utaona ni jambo amelipenda yeye akalifanya, lakini likipendwa na mwingine litakuwa halifai. Mimi nakumbuka tulipokuwa vijana, na nyinyi wazee mtakumbuka, ilikuwa ndoa huku kwetu hazisomi Qur'ani. Mimi nakumbuka, na nyinyi wazee kunishinda mimi. Abdallah, umewahi kuhudhuria harusi wewe zamani? Hakuna, yamezuka haya mapya. Lakini kwa kuwa hakuna alipingalo, twende nalo. Lakini wewe hutaki mwenzako afanye jingine, akifanya tu si sunna, mbona lako usemi kama si sunna? Wala hakuna asimamao akasema jamanini, hii ya kusoma Qur'ani haikupokewa kwa Mtume, haikuthubutu kwa Mtume, lakini atupe, lakini thubutu hawawezi. Sasa ni sunna kupiga takbira baada ya kila aina ya swala, swala yoyote utakao kuiswali, hata swala ya istikhara, hata swala ya qablia na baadia, ni sunna. Ukimaliza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, katika takbir ambazo kwamba zaitwa ni muqayyad. Ehe, hizi takbira ambazo ni muqayyad huanza wakati gani? Zaanza wakati wake baada salawat, min subhi yaumi Arafa, mfungo tatu, asubuhi baada ya swala ya alfajiri siku ya Arafa. Lakini kwa yule mtu ambaye hakwenda hija, kwa alokwenda hija haleti takbira ila baada rami. Siku ile ya Idi akitoka Arafa akaja Muzdalifa akapita Mashari al-Haram akaenda Mina, akitupa mawe, akimaliza kutupa atabadilisha, manake yule aliyoenda hija kazi yake ni talbia, sio takbira. Talbia ni ile labbaik Allahumma labbaik. Mwenyezi Mungu atujalie twende, na walokwenda Mungu awapeleke tena na watakabalia, na ambao hawajaenda Mungu atawainulia hatua. Kazi yake huwa ni talbia, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Atajishughulisha akiwa Mina siku ile mwezi 8, akiwa Arafa, yeye ni talbia kila kitu. Akimaliza kuswali labbaik Allahumma labbaik, mpaka akishakutupa mawe. Na kila mtu individual, sio watu wametupa. Wewe je, udu umetupa? Inshallah utakwenda kutupa, usijali. Ukitupa mawe khalas, wakata talbia, waleta takbira. Sasa ukiswali swala yoyote baada ya swala, manake kabla ya kutupa mawe, siku ile mkienda Arafa, mkiswalia dhuhuri mtaleta talbia, mkiswalia alasiri talbia, mkiswali magharibi talbia, labbaik Allahumma, mkiswali isha labbaik. Ukisha kutupa mawe, yategemea wewe umetupa saa ngapi. Ukiwa umetupa kabla alfajiri, ukiswali alfajiri yake ile ya siku ya Idi utaleta takbira. Ukiwa utatupa baada alfajiri, manake yaingia wakati wa kutupa baada muntasafi laili, after midnight. Na huletwa kwa jamaa, yani mkimaliza kuswali mtaleta kwa nyote baada ya swala. Na huendelea hizi takbira ila akhiri asri ayami tashriqi, mwezi 13 tukisha kumaliza alasiri, kila baada ya swala, mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, tukimaliza kuswali alasiri khalas, hakuna tena. Magharibi ikiingia haina takbira, kwisha. Baada ya alasiri ila sule mwezi 13 kwisha, hakuna tena takbira. Amma alhaju, ama ule aendayo hija, fayukabbiru min dhuhri yaumi nahri ila subhi akhir ayami tashriqi, ataanza Kuanzia swala ya dhuhuri, lakini akiwa ametupa. Unajua haya masala yatakuja wakati wa hija inshallah tuelezee. Kule kutupa, umeona ibada za hija, ibada za hija ni ibada moja peke yake ndio ina time limit, yani ina wakati maalumu, zibakiazo waweza kuendelea. Yani mtu aweza kwenda Maka fungo tatu, akaenda zake Arafa, akitoka Arafa akanena mimi nitapumzika tu Maka hapa. Kuna kutupa mawe nitatupa baadaye, kuna kutufu nitatufu baadaye. Mpaka sasa kauketizie tu, hajatupa mawe, hajatufu. Almuhimu yeye hatoweza kuvua ile ihramu mpaka amalize zile ibada za nini, za hija. Lakini yani mtu aweza kuitia wazimu, akitoka Arafa akapanda ndege akaja zake huku na ihramu zake, akatembea badala Masai amevaa nyekundu amevaa nyeupe, akatembea kama Masai alovaa nguo nyeupe. Kisha akaamua hoyo, akarudi tena zake Maka, akaenda akatupa, akatufu, akamaliza ibada, haina neno. Hazina time limit, yani ukichelewa wakati hunu khalas, haifai tena, umekosa hija. Ni deni iko bado kwenye nini, shingo yake. Ila Arafa, Arafa ndo ina wakati maalumu, siku maalumu. Ukiikosa hiyo, mwenye kukosa Arafa amekosa hija, na mwenye kupata Arafa amepata hija, ila hajamaliza hija, bado atakuwa ana wajibatul haji. Na wajibatul haji waweza ukazifanya, na waweza ukasema mimi nitachinja kila ibada ya wajibatul haji, mimi badala yake nitachinja, sitaki kutupa, chinja; sitaki kunyoa, chinja. Lakini tutakwambia huwezi kumaliza ibada ya hija, bado una tawafu, na kama hukusai katika tawafu alqudumi kuna nakusai, huwezi kuchinja badala yake, lazima uilete. Tutakuja inshallah kuelezea kwa tafsilan fi darsi alhaji inshallah. Fa in tahallala, ama huyo alikwenda kwenye kufanya ibada ya hija, na lilhaji tahallulani. Hija tahalluli maana yake nini? Tahalluli ni kujifungua na yale yaliyokuwa wewe umeharamishwa. Tahallala yani ulipohirimia hija kuna mambo yamekuwa ni haramu. Sasa kuyahalalisha nishati kuna mambo yamalize ndo uhalalishe. Kuna tahalluli ula na tahalluli thania. Tahalluli ula ukifanya, ona kuna mambo yaitwa ran hat, mambo manne haya: rami, nahari, halqi na tawaf. Ukifanya matatu umepata tahalluli alawwal, yani wewe wafaa kuvaa nguo za mzunguko kama mwanamume, wafaa kujitia mafuta, ila hufai mambo ya ndoa. Ukifanya na la nne hili, khalas, wewe wafaa atakuoa, waweza kuoa, kumwolea mtu. Wajua ukihirimia hija au umra hufai kuoa, hufai kuozesha, wala hata kuwakilisha, kumwambia basi fanyeni nyinyi nikaha, madamu umehirimia. Fa in tahallala kabbara hatta al-asr. Ama akija ushamaliza, unaweza kumaliza ile tahalluli siku ile ya kwanza, wewe siku ile ya Idi ukaenda ukatupa mawe, ukaenda ukanyoa, ukaenda zako ukatufu tawafu lifadha, ukasai, khalas. Wewe sasa wewe huwa mkuliwi tena muhrim, ushamaliza ihramu. Ila kuna ile ramyul jimari thalathi ayami tashriqi, ndio ya kusubiri bas. Lakini wewe sasa waweza kuoa, una mke, waweza kutabaruku naye, lakini na yeye amemaliza, shati muwe nyote wawili mmefanya nini? Haimaanishi bado kutupa majiwe. Kutupa majiwe haikatazi, waweza kutupa majiwe na ukatupa na mengine. Kiwa umefahamu umefahamu, kiwa kufahamu tuatie sisi. Ukiwa umeshatahallali, yani nilitupa jiwe ile siku ya Idi, nikaenda nikafanya na tawaful ifadha, kama kuna sai yake nikasai, huwa wewe khalas umetahallal. Sasa wewe mambo yote umeruhusiwa. Mwanamume wafaa kuvaa nguo za mzunguko, Kuna watu ukiwaambia hufai kuvaa nguo za mzunguko huona chupi ufaa. Hata chupi ni nguo, hufai kuvaa. Utakaa vipi utajua wewe, kwani ulala nayo hiyo? Jifanya kama umelala lakini uko macho. Sasa ukishakutupa, ukishakuwa umetufu na umesai, halas waruhusiwa kuoa na mke wako kama ulikuwa naye na yeye amefanya kama ulivyofanya yeye, waweza mkanwa maji ya Zamzamu mkaenda mkaangalia baraka yake yana baraka vipi. Nafikiri utakuwa mmeelewa. Mwenyezi Mungu atupeleke na sisi hija na umra inshallah.